Na mtazamaji, usiku wa jana CS Mbadi aliweza kufanyia mahojiano na runinga Citizen TV ambapo aliweza kufunguka kwa mara ya kwanza na kuzungumzia hali ya mgomo wa walimu ambao umeweza kuratibiwa kufanyika mwezi huu wa 8, ambapo tangazo liliweza kutolewa na vyama vya walimu nchini Kenya ya kwamba wasiweze kujihusisha katika kurudi shuleni, kwani kutakuwa na walimu kufunza wanafunzi katika muhula huu wa tatu wa mwisho wa mwaka 2024. Pia mtazamaji, imeweza kubainika kwamba ni kweli uongozi wa serikali Kenya Kwanza hauna mpango wa kuongeza walimu mishahara jinsi ambavyo wamekuwa wakiripoti siku za hivi karibuni. Ila mtazamaji, kwanza kabisa ni kushukuru wewe ambaye umeweza kusubscribe katika channel hii, na endapo ni mara yako ya kwanza kupatana na video zetu, itakuwa vyema endapo utaweza kulike na subscribe. Naam, mtazamaji, katika mahojiano ya usiku ambayo yaliweza kufanyika katika runinga Citizen TV, CS John Mbadi ameweza kuweka hadharani ya kwamba uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza unaozidi kuongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto hauna mpango wa kuongeza mishahara kwa walimu, pendekezo ambalo limeweza kutolewa na walimu kabla ya wao kurudi katika kumaliza muhula wa tatu. Pia imeweza kubainika kwamba hakuna nyongeza yoyote ile ambayo imeweza kuongezwa kwa madaktari inayozidi kusababisha walimu kuwa na dhana ya kwamba madaktari wameweza kuongeza mishahara, hivyo basi ni vyema pia wao waweze kuongezwa mishahara kwa ajili ya kurudi katika shule kwa wao kumaliza muhula wa tatu. Je, mtazamaji, wewe mtazamo wako ni upi? Uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza unastahili kuongeza walimu mishahara na pia ni sawa walimu kugoma? Tufahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section na pia subscribe katika channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.